Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman.
Unaangalia Maalim Shabani Online TV. Jicho lako fahari yetu.
Allahu Akbar. Hebu sati tena hivi yale maumivu yako ya kwenye moyo bado yapo? Si maumivu bado yapo?
Bado sijaona bado.
Unajua kinachonichekesha ni nini? Yaani kama ingia akilini. Juzi nilikuwa msikiti mmoja wapi? Msikiti wa Majengo eh?
Majengo.
Majengo, si ndio? Msikiti wa Majengo nilikuwepo pale. Kuna bwana mmoja alikuwa yuaumwa na kichwa. Aje, hem njoo hapa hicho kichwa. Hii kweli au? Umeshalifahamu vizuri. Asema bismillah Allahu Akbar. Sasa bismillah Allahu Akbar shekhe ni kwenye kuitamka.
Lakini
ila inatikisa mbingu, inatikisa ardhi. Ushanifahamu? Sasa pale maumivu bado yapo shekhe?
Yamepungua sasa.
Yamepungua? Hebu nishikilie kidogo. A'udhu billahi samii'il alimu minash shaitani rajim. Bismillah Allahu Akbar. Hebu sasa tena yale maumivu. Yapo?
Bado hamna sasa hivi.
Bado hamna. Mwenyezi Mungu akujaze. Shekhe, lete yale maji. Shekhe, kwa sababu ni mdau wa kwanza, haya maji twakupa bure.
Jazakallahu khair.
Hatukuuzi.
Naam.
Chukua. Kwa nini twafanya hivi? Tunawaambia watu kitabu chetu sisi sio magumashi. Maneno ya Allah ni maneno ya haki.
Naam.
Na kama mimi nafanya hapa mazingaombwe kwa kukaa kwenye kivuli cha dini, Allah niangamize. Semeni amin.
Amin.
Kama hichi ninachokifanya hapa ninatumia maneno ya Allah bil yaqini, Allah nisimamie, ni sababu ya kunyingiza peponi.
Amin.
Na iwe ni sababu ya umma kupata hidayah.
Amin.
Na tukakutanisha na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unajua kwa nini nimesema hivyo? Na mimi nikamwambia muitikie amin. Kuna mtu anaweza akajifanya anakusomea neno la Allah, kumbe ana mashetani yake. Mimi sina mashetani, sina mazingaombwe, sijampanga mtu na wala sifanyi uchawi. Ndio maana nikasema kama nafanya hayo Mwenyezi Mungu anishughulikie, na ndio maana nikamwambia semeni ami. Kwa sababu ami yenu hapa sio yenu nyie tu, kuna ami hata ya malaika hapa. Ushanifahamu eh?
Naam.
Ili eneo mara nyingi malaika si wanakuja asubuhi hawaondoki mpaka swala ya saa ngapi? Ya alasiri. Wanaokuja alasiri hawaondoki mpaka
alfajiri.
Alafu acha hao, sisi kila mmoja na malaika wawili. Wale raqibun atid, yani shughuli zao kila unachosema, iwe unaongea ujinga, unaongea haki, kiraman katibina wao ya naam.
Kiraman katibina,
Sasa kwa ajili hiyo, huu si uchawi, si mazingaombwe. Nataka mtu mwingine kichwa kinamuuma kweli kweli sasa hivi hapa, yawezekana kameza panado na bado kichwa cha msumbua, aje hapa insha Allahu taala, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu atapoa. Haya, mkono vinakufa ganzi kabisa. A'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitani rajim. Ya Rabbi, ana sabab ashifa min indika ishfi hadha abdika biidhnika ya dhul jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum birahmatika nastaghith. Hebu fanya hivi mzee wangu, mikono yako hali ikoje? Eh? Unashindwa kushika kitu. Hebu kamata kitu.
Lakini mzito sana. Shika hii jepesi hiki. Hii nzito sana mtaweza. Bismillah. Bado.
Ni ganzi ambayo haina ajali yenyewe kama yenyewe. Allah atakupa shifa shekhe. Leta hayo maji. Haya shekhe, kunywa kidogo. Bismillah. Achama mdomo wazi. Haya, paka kwenye mkono wako. Paka kote hapo. Paka kote hapo. Haya. Alafu ukae hapa dakika kama 5 hivi, alafu tukuulize tena hali ikoje. Paka mkono mzima. Haya. Huyu ganzi jamani, macho nani yanamuuma sasa hivi? Yaani sasa hivi hapa yanamuuma macho. Unajua kwa nini nauliza sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi? Nikisema baadaye utasema ah, baadaye kashaondoka huko, au sivyo jamani? Ndio maana nasema nani macho yake yanawasha, yanamuwasha, yanamuuma au yanakereketa kama mchanga?
Shekhe njoo, kwa idhini ya Allah yataondoka. Au mtu anaona ukungu. Ehe. Tunataka mtu mmoja mmoja. Ukisema kitu kimoja aje mwingine, tusishughulikie mtu mmoja. Jamani, nani ana macho yana ukungu? Unapaka hiyo hayo? Njoo mzee wangu, mzee usiondoke. Inshallah Mwenyezi Mungu atakupa afya. Shekhe shika kidogo. Bana ndio ya kwako hayo, ya hifadhi bwana. Bismillah. A'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitani rajim. Ya Rabbi ishfi hadha 'abdika bi'idhnika ya dhul jalali wal ikram. Allahumma ana sababu ashfa min 'indika ishfi hadha 'abdika al'ana bi'idhnika ya dhul jalali wal ikram. Wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara. Mzee wangu nakuomba hebu angalia kidogo hivi. Unaona hali ikoje? Safi. Au nimekupanga mzee nikakwambia kakae msikitini pale. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi inshallah.
Allahumma amin.
Na usisahau kuswali rakaa mbili.
Shukran.
Sunnati shukra. Allah sema kwenye Qur'ani, la in shakartum la azidannakum, mkinishukuru mimi nitawazidishieni. Na kushukuru sio mpaka kumiliki magorofa na maviete, hata siha Allah akikupa mshukuru. Kiingia msikitini swali rakaa mbili, mwambie ya Rabbi, mtihani umeuondoa usiurudishe tena. Sawa bwana, Allah akufanyie wepesi. Mwingine wa macho nani? Mzee ya kwapi? Yameisha?
Ay.
Nataka nimpe mzee, chukua hii, chukua haya maji, si macho tu, si tumbo tu, kama kichwa kitauma, kama kitu kingine chochote kitauma, kunywa paka sehemu ulive. Haya maji hayana zafarani wala hayana chochote, yamesomewa tu maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na haya tuwapeni free of charge kwamba tumieni, wallahi mtafanikiwa kwa idhini ya Mwenyezi. Shehe, usinywe yote kama hivi. Hii unakunywa vitatu tu shekhe. Au kumbe ni hapa nifikiri witiri witiri, nifikiri ndio hii umeshaanza kutumia.
Witiri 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 witiri.
Haya jamani, nani tumbo la muuma sasa hivi hapa? Yaani sasa hivi tumbo la muuma, wenda kameza hata dawa limekataa hilo tumbo kupoa. Unajua nauliza sasa hivi, sasa hivi kwa sababu gani? Yaani ili mpate atakushika mkono inshallah. Tumia hivyo hivyo itakuwa bora ukitumia ukichanganya na maji mengine, lakini ubora wa kitu ile asili yake. Ushanifahamu vizuri eh? Haya. Shekhe, tumbo la uma kwa chini hapa. A'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitani rajim. Bismillah Allahu akbar. Bismillah Allahu akbar. Bismillah Allahu akbar. Shekhe, hebu fanya hivi.
Limeanza kupungua.
Imeanza kupungua pungua kidogo. Inshallah taala Mwenyezi Mungu atakuondoshea umtihani na yatapungua zaidi. A'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitani rajim. Bismillah Allahu akbar. Bismillah Allahu akbar. Wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara. Ya Rabbi ishfi hadha 'abdika al-ana bi'idhnika ya dhul jalali wal ikram. Ana sabab ash-shifa min 'indika ishfi 'abdika bi'idhnika ya hayyu ya qayyum. Hebu angalia yale maumivu
Hayapo.
hayapo. Hakika kabisa. Unaitwa nani mzee?
Idris.
Idrisa. Masha Allah. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi, yasirudi tena, na usisahau kuswali rakaa mbili, kuambia ya Rabbi, mtihani umeuondosha, usiurudishe tena. Haya nusu, haya nakupa paka mengine kama itatokea kama, lakini insha Allahu Taala Mwenyezi Mungu atakashauondosha huo mtihani na hautarudi tena kwa idhini yake. Paka mengine kunywa. Nyumbani kama una watoto wasibiwa sibiwa, mara waweseka usiku, mara wapiga kelele, chukua haya maji wapake katika mwili mzima na wape mengine vifuniko vitatu wanywe. Haya maji hayana ladha yoyote, labda sio imetiwa dhafarani, sio imetiwa nini, yamesomewa tu maneno ya Allah. Unaweza ukayaonja ukapata testa yake ilivyo, utajua tu kwamba kumetiwa chochote, wewe utajua.
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.